Chakula na ile chakula wataitupatia haienee nombre ya watoto wenye uko nabo.
Ndio.
Na japo walisemaka tunaendea kumatai taye nazo wanatudanganya za bongo. Njovi kaniko na taye zangu munane utenda angalia wananipatia chakula ya taye 4 ya taye 3. Asa mimi nakosa kinzi ya kubigabula. Omwe basi mtusaidie watoto wa Mungu. Omwe amani ikuye turudie tu kumashamba.
Wanaomba Mungu amani irudi, warudi kwenye mashamba yao, warudi kwenye miji yao. Hapa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mama, ninacho kidogo, sijui kama kitakufikisha wapi, lakini at least upate angalau hata nani kamboga ka leo.
Ndio baba.
Lakini nitarudi tena.
Asante.
Ninakuahidi nitarudi tena.
Asante.
Na zingine hizo mchungaji anakuongezea.
Asante baba.
Anasema nasie angalia kule. Kwanza nilikuwa nachofanya kumshukuru mama kwa ushirikiano, kwa sababu sio wote wanaweza kutoa details hizo sawa. Lakini hapa tulipo hatuna uwezo wa kusema tunaweza kuihudumia kambi nzima. Lakini dada njoo, hebu wamulika, zilizobaki ni hizi tu zinawatosha. Hao wote na wao wanasema na wao pia.
Merci papa. Mungu akubariki baba.
Si hata mkipata hata kamboga leo kadogo.
Ndiyo papa. Ndiyo baba.
Mimi naitwa Prophet Yohana Mwanisenga kutoka Tanzania.
Ndiyo papa.
Lakini nawaahidi nitarudi tena.
Ndiyo baba.
Leo nilikuja kuangalia hali ilivyo, alafu nitaenda kujipanga, nitakuja angalau na chakula kidogo. Tutaongozana na watumishi wa Mungu. Pastor Ayubu yuko hapa. Vipi lakini mnaitwa nani mama?
Mie naitwa Maisha.
Maisha.
Ndiyo papa.
Maisha hapa yakoje? Maisha.
Maisha hapa ni ya nguvu sana papa, tunakula kwa shida. Maana tunateseka, tunateseka sana tupate chakula. Njala ni ya mingi sana.
Ndio ndio ndio.
Ndio, atupokee. Maana yake hatuwezi gairi na leo na kesho turudie. Maana yake mtusaidie sana. Inchi tu muitengeneze, wale badui watoke umwe turudie. Juu tunateseka, njala ni ya mingi sana sana.
Asante, basi tutarudi.
Ndio papa.
Nikiripoti kutoka mji wa Goma hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni mimi mtumishi wa Mungu Yohana Mwanisenga. Tumepita hapa kwenye kambi ya Mugunga kujiangalizia hali ilivyo na jinsi watu wanavyoishi mahali hapa. Kiujumla ni maisha magumu ambayo yanahitaji Mungu tuwaombee, na ukiwa na chochote ambacho unahitaji kuja kuwapa unaweza ukaja, lakini kama huwezi kuja unaweza kuwasiliana na sisi na ukachangia kitu chochote. Nimeahidi kwamba mwisho wa mwezi tutakuja. Kabla sijatoka ardhi hii nitakuja kushukuru Mungu kwa yale aliyotutendea, kwa sababu na mimi nilikuwa chokola, nilikuwa nakula majalalani, nilikuwa mtoto wa mitaani, nilikuwa nisiyefaa, lakini Mungu akanisaidia. So nitarudi. Mama zangu, Mungu awabariki sana. Mungu akipenda tutaonana mwisho wa mwezi. Asante sana. Asante sana. Kwa wewe ambaye unaguswa, hatutawasahau mama, tutakuja. Hatutawasahau. Mungu awabariki sana na Mungu awatunze. Arejeshe amani kwenye nchi ya Kongo na muishi salama. Ya. Wewe unayenitazama popote pale ulipo, Mungu anaweza kasema na wewe chochote. Mchungaji, ninaona kuna haja ya kurudi huku mwisho wa mwezi.
Kabisa ni haki,
turudi hata kama hatuna kitu chochote.
Tu tayari.
Lakini chenye Mungu atatusaidia hata angalau kidogo.
Ndio.
Tulete hata chochote kama ni kaunga kidogo, tu chakula kidogo, angalau hao watoto wadogo hapa wapate hata uji.
bila tatizo, Ya, si vibaya, tuko tayari.
Amen, amen, amen.
Tuko tayari, tutashirikishana.
Ndio, ndio, ndio,
na kusaidiana polepole kwa ajili ya kufanya hiyo.
Barikiwe sana, Mungu awatendee mema.
Yeah.
Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, kama unavyoona hali halisi ya maisha ya watu wa Kongo hapa kambini, katika kambi ya Mugunga, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya ni maisha halisi kabisa, sio movie ya kivita wala sio filamu ya kivita. Hawa ni wanajeshi wa Kongo ambao wanapigania amani katika nchi yao ya Kongo, na hii vita ndiyo imesababisha maelfu ya watu wakae kwenye makambi, wayakimbie makazi yao, na wameacha mashamba yao, wameacha vitu vyao mbalimbali.
Wameletwa hapa na serikali kama sehemu ya usalama kwa uangalizi wa karibu, lakini maisha yao kama unavyosikia unavyoeleza kwamba wanakosa chakula. Kuna wakati wanakaa miezi 3 hawajaletewa misaada ya chakula. Hatuwezi kuilaumu serikali kwa sababu hii kitu sio kitu cha makusudi, bali ni kitu ambacho kimetokea kama bahati mbaya. Vita sio jambo ambalo serikali inapanga. Vita ni maadui ambao ndio wanavamia, na serikali inapambana kuhakikisha usalama wa nchi unakuwa sawa. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Kongo kwa juhudi zote ambazo inafanya kwa ajili ya watu wake. Mengine Mungu atawasaidia. Kikubwa kwa wale wadau wote wa Injili ambao mna moyo wa kusaidia watu, nataka niseme hivi: unaweza ukatupigia simu kwa namba hizo hapo na ukasema chochote ambacho unatamani kuchangia kwa ajili ya kusapoti huduma hii ambayo ni ya kwenda kutembelea wakimbizi. Lakini kuna option mbili. Unaweza mwenyewe ukaenda, ukitamani kwenda mwenyewe unaweza ukatuambia na tukakudirect na wachungaji ambao watakupokea katika nchi ya Kongo na watakupeleka moja kwa moja kwenye kambi ya Mugunga na utatoa misaada yako huko. Na kama huna muda wa kwenda huko Kongo, basi unaweza kututumia mchango wako, nasi tutakupelekea huo mchango moja kwa moja kwa wakimbizi hawa, na kile ambacho utatoa watu hawa wakakitumia, ujue utapata thawabu mbele za Mungu. Mungu awabariki. Endelea kutazama kipindi chetu, vipindi mbalimbali vinakujia. Shalom, shalom. Amen.